Sunset, Till sunset.
Nitakupenda till sunset. Sunset ni ukikufa.
Sunset ni ukikufa.
Unasikia mistari nilikuanga nayo? Ah, ya. Kulikuwa na rest in peace, ndio tutakuwa tunapumzika.
Aya, ulikuwa unawambia we shall be resting in peace.
Si ndio? Sasa nilikuwa nasoma obituaries, nikiona rest in peace, nakumbuka kuna Tutapumzika, nakuandikia rest in peace.
Rest in peace. I will give you condolences. Unajua condolences ni tu maneno tutamu.
Ah, unajua condolences nilikuwa nimetumia hapo kwa kijiji, baadaye nakumbuka. Chifu akasema nipewe kazi ya kazi mtaani.
Akuandika Akuandika condolences.
Nilikuwa supervisor. Niandika majina. Oh, sasa unajua nilikuwa na ile press ya nikiona education, namwambia I'm highly educated.
I'm highly educated. I've even gone to mortuaries and rest in peace.
Unajua kulikuwa na education. Living. Namwambia well lived life, yani tutaishi vizuri.
Well lived life.
Unaona vitu zinaenda Vizuri vizuri.
We shall celebrate our life.
Hapo kuna celebrating life well lived. Pia haya hapo tuta celebrate, tutaishi vizuri.
Well celebrated life.
Sasa hapa chini sasa. Sasa hiyo ni kasummary kidogo tu. Mistari nilikuwa nayo mingi.
Ulikuwa na mistari malaina.
Kuna ingine ilikuwa hapo, ilikuwa
Ile ya nini ilikuwa imeandikwa aje?
Unaona ulikuwa umeandika barua yako.
Oh, ni wewe ulikuwa umeandika.
Nimeandika barua.
Unajua bado unajua akili zako.
Hapo chini sasa. Ya, hapa ndo mambo ilikuwa sasa.
Kwani kulienda aje?
Nilikuwa nimekwandi comment section na si social media.
Na ni comment kwa barua.
Ati nikaandikiwa poor introduction.
Poor handwriting.
Introduction. Lakini nimetumia hadi sunrise, na sunset poor introduction iko hapo aje.
Sunset Na rest in peace.
Unaona mtu ananibeba ujinga.
Kaa hiyo ni nini ya kupea marks kibao introduction.
Introduction pekee sasa. Introduction kibao.
Pekee.
Mimi nilikuwa nangojea sasa kama napewa marks. Nilikuwa marks ilikuwa 80 au 40. Juu nimeenda nimethink outside the box.
Outside the box.
Unajua hii marks 40 inakuanga inside the box.
Inakuwa ndani.
Unajua ukifika kwa sunset, hiyo ni outside the box.
Box. Hiyo umeenda kabisa.
Mimi akaniambia handwriting. Ya. Improve on your handwriting. Ah. Hii ni simpendi. Sasa sijui kwa kuandika ati grammar.
Kwani kuliendaje mwisho mwisho?
Si unasikia sasa alikuwa ameniambia ati sijui nimetumia grammar vibaya. Sasa mimi sikujua kwamba kumbe demo alikuwa mjinga.
Alikuwa fala.
Yeye alidhani nimemwandikia composition aende ama kama ilikuwa barua ya mapenzi. Lakini iliniuma sana hiyo kitu sana, nikasema nimpate Sasa.
One on one. Moja kwa moja mpenzi.
Anaambia ati wewe kijana uko na ujinga sana, ati sasa hiyo nini ulikuwa umeniandikia handwriting, hata hujui kuandika handwriting, hauna mistari.
Ai.
Mistari nimetumia hadi sunrise, hiyo ni mistari ya uongo wewe.
Hiyo ni mistari kali.
Huyo mtu anataka kunibeba aje wewe?
Hadi celebrated life. Hiyo ni mistari.
Life.
Hiyo ni mistari kali.
Kuna rest in peace. Tulikuwa tunapumzika kwa amani.
Kwa amani, rest in peace.
Hiyo ni nini sasa?
Hiyo ni goli.
Unasikia mtu alikuwa amenibeba aje wewe?
Wacha kwanza niende nikaangalia bibi yangu. Najua alikuwa amenituma.
Bibi yako?
Unajua saa hii nikikaa kidogo hivi najua vita yenye itatokea huko hadi sijui.
Utapigwa na bibi. Si ndo mwambie, enda mwambie where live the life.
Nimwambie rest in peace.
Rest in peace.
Sunset.
Akikupiga.
Sunset.